Refresh.
We have WAKAZI on Refresh. Na WAKAZI recently ameachia albamu yake ya Kisimani ambayo inafanya vizuri sana. Lakini leo hii kwenye Refresh, WAKAZI anafunguka kuhusu mapokezi na mauzo ya album, but also challenges anazoface after kuachia album.
Idadi inaridhisha so far, unaona, kwa ile demand ya watu ambao wanaulizia, sababu kuna watu wengine kwa mfano mikoani bado sina mawakala wa kutosha, lakini ile ninapokuwa napigiwa simu na watu wakidemand album inatia moyo kuonyesha kwamba ni kitu nilichokifanya ambacho kinakubalika na kinahitajika. Hicho ndio kitu ambacho kinanipa mimi faraja zaidi kuliko hata mauzo yenyewe. Changamoto ipo kwenye hilo swala la distribution, kwa sababu kwa mfano nakala zile physical, hadi naongea na wewe hapa saizi bado hazipatikani labda Mwanza, hazipatikani Dodoma, wapi, au zipo tu sehemu kwa wakala wangu mmoja labda wa UDOM, lakini sehemu zingine zote hazipo. Hatuna specialty stores au maduka maalum ya kuuza CD kama nchi za wenzetu ambavyo wanazo. Kwamba ile ukisema labda imetoka tarehe 16 March, inamaanisha kila mtu akienda dukani kila kona ya mkoa anaipata CD. Distribution na hizo swala kwamba hata hizi platforms za online bado hazijawa efficient kuweza kuoperate katika level ya juu kabisa kuhakikisha kwamba mtu unaweza kunufaika kwa 100%.
WAKAZI pia ni moja kati ya waigizaji waliopo kwenye filamu ya Bongo na Flavor ambayo wapo wasanii wengi wa hip hop akiwemo One Incredible, Fid Q, Makamua, Lamar, Songa and many more. Japo pia recently wameachia filamu nyingine iliyopewa jina Tatu Chafu. Well, since WAKAZI ameonekana pia kujiunga kwenye tasnia ya filamu Tanzania, we have WAKAZI on Refresh akifunguka kuhusu tasnia ya filamu, kwani Bongo Movie wanakosea wapi?
Kwa mfano tunajaribu kutoka kimataifa. Kutoka kimataifa sio lazima tuongee Kiingereza kwenye movie, bali tunaweza tukaweka tu subtitles. Lakini sasa inakuwaje unaandika subtitles umechapia alafu unazituma kwenye nani, ma DSTV, ma Africa Magic, mawapi, wakati unaweza ukampata mtu akakurekebishia ukaandika vizuri, watu wakapata ule ujumbe wakaelewa vizuri, na movie filamu inaweza ikawa hata nominated kwenye matuzo ya kimataifa ya filamu. Kwa vitu kama hivyo ni vitu ambavyo nilikuwa nasema mimi always I wanted to do ili niweze kuonesha kwamba Tanzania tuna product. Mimi ni Mtanzania na ni patriotic, mzalendo. Nataka kuona kama tunatoa vitu ambavyo mimi mwenyewe nitakuwa navyo proud kabla hata hatujaanza kusifiwa na watu wa nje. So kitu kama subtitle au swala la kwamba kuweka uhalisia. Kwa nini unasema una act hivi alafu unafanya kitu ambacho kiukweli hakuna akitokeagi hivyo? Unakuja act kweli, yani hujaonesha uhalisia wa hali inayotokea. Na mimi kwenye kuonyesha uhalisia ni rahisi kwangu kwa sababu hata muziki ninaoimba ni muziki unaotokana na matendo niliyopitia au ambao nimeona mtu amepitia, kwa hiyo nafanya kama simulizi tu, kama kumhadisia mtu mwingine aweze kujifunza from that. So always sikuwa nalenga kwa ajili ya kuwakomoa au kuwaonyesha Bongo Movie kama nitafanya ili nikomoe wao au kuonyesha wao hawajui, bali ni kwamba mimi niweze kuona product inayotoka ni product ya maana. Ile Bongo na Flava nimeact, lakini hata subtitles zote nimeziandika mimi, sababu sikutaka kwamba tutoe movie ina subtitles ambazo tumezikosea. Na mimi ni Kiingereza sio mbaya, najua kidogo Kiingereza, so hivyo ni vitu ambavyo mimi nilivizingatia.
Gani wakiniita wakishua au kisa Kiingereza, yeah, mimi nakijua tena vizuri, sio? You know what I'm saying, I can talk proper and plus a little bit of slang like shorty was at it. What's the demo? Oh, you got a man shit, I ain't get the memo. Bongo squeezy ainaga ushemeji manfongo, sio uongo wa kizungu na kenyeji sichagui, wote misawa ni wote nyama, ila mimi nachotaka ni wewe kuwa mama yao. Ona upande wao wamehama na wao wamekuja huku tuko simama, wao hawaridhiki na ulicho nacho isad, itabidi kula kwa macho kimuziki. Mwalimu mkuu mimi natembeza bakora even before sijawa tu nominated na Kora. Mabisho mi na wachapa bakora, na wachapa bakora, madem nao wanataka bakora.
Refresh.